Tetemeka, nilikuwa nimechoka, uchovu uliisha. Uchovu uliisha nilivyosikia habari hizo za kusema mama anatoka na mtoto. Nilichanganyikiwa kabisa, akili yangu haikufanya kazi vizuri.
Na vitu vilivyotokea ni kwamba gari iliingia vizuri mochwari ikachukua mwili, wakati inatoka iliingia barabara kuu, gari ilizima, ikawashwa mara kwanza ikazima, mara ya pili haikuwaka, ya tatu haikuwaka.
Taarifa hii inatokea mkoani Kilimanjaro ambapo mama anayetuhumiwa kushiriki mapenzi na mwanaye wa kiume ameripotiwa kufariki dunia kwa mshtuko wa moyo, huku ikielezwa kwamba alikimbizwa hospitali baada ya kupata mshtuko huo. Wakati shughuli za mazishi ya mama huyo zikiwa zinaendelea, kuliweza kutokea hali ya sitofahamu baada ya gari ambayo ilikuwa inatumika kusafirisha mwili huo, funguo ambayo ilikuwa inatumika kwenye gari hiyo imeelezwa kwamba ilivunjika. Hizi ni kauli za ndugu pamoja na majirani ambao wanaeleza jinsi ambavyo waliweza kulifahamu tukio hilo.
Kwa majina naitwa Imakulata Mwigani, ni msaidizi wa kisheria Moshi Mjini, pia ni mwenyekiti wa SMAUJATA Moshi Mjini. Mimi kama mama nililetewa hii taarifa ambayo ilinishtua na kunisikitisha. Watoto walikuja nyumbani kwangu siku ya Ijumaa usiku, wakanieleza kilichotokea nyumbani kwao. Lakini kwa vile nilishtuka sana, nikaona da, afu sijawahi kuona na kusikia kuhusu mama kumrudi mtoto wake, nikawaambia basi nendeni, alafu mimi nitaulizia nini kifuate. Wakaniambia kama huamini mpigie polisi jamii. Kweli nikampigia polisi jamii, akaniambia ni kweli hicho kitu kimetokea na kimeripotiwa. Basi mimi hatua niliyochukua, niliuliza dawati, nilipiga simu dawati kuuliza jamani hii inakaaje? Afisa dawati mkoa akasema kwamba hiyo ni kesi kama kesi nyingine na yani ni kesi ambayo inajibiwa na kuna hukumu huwa inatolewa kwa ajili yao. Kwa hiyo lazima muwalete kituoni. Kaambia kwa sababu huyu ni mtoto, bado tunapiga kelele na watoto. Huyu ni kijana wa miaka 16, tunafanyaje? Akasema lazima umlete dawati, usimpeleke Central, mlete dawati. Kwa hiyo tulichokifanya, nikasema hili ni jambo kubwa, japokuwa mwenyekiti alikuwa tayari ana taarifa, mimi ilibidi nimpigie mwenyekiti, nikawashirikisha polisi jamii. Polisi jamii wakamuita afande wao, polisi kata. Polisi kata naye akaja. Kwa hiyo diwani akawepo na viongozi wakawepo. Kwa hiyo hiyo ilisaidia sana kufanya discussion kwa pamoja. Kwa hiyo tuliwahoji wakajieleza, ila mama alichukulia kwamba, alisema kwamba labda mambo haya anayafanya labda akiwa amelewa. Na huyo mama nilikuwa namkubali sana, hata nikitoa elimu kwa watu, yule mama nilikuwa namtolea mfano. Naambia yule mama ni mjane lakini anaweza kutafuta pesa. Anaenda kwenye maboda anatafuta pesa, anatwanga kisamvu, anauza mjini. Na kama miaka 5 iliyopita alinipa karatasi yake waliouzia nyumba ile, walionunulia, ilikuwa imechanika sana. Kama miaka 5 hivi. Lakini nilichukua nikaenda kumtengenezea vizuri, nikamfanyia lamination, nikampa. Kwa sababu nilikuwa naona kwamba anajitambua. Sasa wale watoto walivyokuja, kwa kweli walinifanya niwe mdogo kama Pilton. Ile habari ilikuwa imenisikitisha na kunishtua na kunikata tumbo kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia habari hii nzito ya namna hii. Tumezoea kusikia baba amebaka mtoto.
Naitwa Idi Selemani Nguku, jina lingine maarufu Baba Tishi. Mimi ni jirani yake na marehemu. Kisa cha leo kilichotokea, tulienda Mawezi kuchukua mwili wa marehemu. Baada ya kutoka mochwari, tukapakia gari kwenye pickup double cabin ya Mheshimiwa Diwani Juma Raibu. Pale pale ikakata funguo kwenye switch. Tukatoka hapo tukasukuma, tukamwomba, tukaja naye mpaka hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani kwake akakataa kabisa kwenda makaburini. Tukabadilisha kwenye gari, gari kataa kuwaka. Mimi nikachukua hatua kwa sababu ni jirani yangu, nikamwomba jirani, jirani, tumekosea nini leo? Tuna siku ya tatu tunashughulikia swala lako la mazishi. Mbona unatulia kwenda kuhifadhi kwenye nyumba yako ya mwisho? Tunakuomba bwana tustiri na sisi tuweze kupata furaha kwako. Naomba nakupakia kwenye hii gari yangu ya Batishi, naomba tunaenda makaburini. Nafikiri hapo ndio kisa kilichotokea kikubwa, na tukakubaliana na tukapata tatizo, tumeenda kanisani, tumetoka kanisani, tumekuja hapa, tumerudisha mwili na watoto tumerudisha hapa.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza na mwili tu, mwisho wa siku mambo yote yakafunguka.
Kila kitu kikakaa sawa, kwa sababu hatuna chuki naye, ni jirani yetu mzuri, wala tulikuwa na amani naye.
Lakini mwanzo kabisa kuna fununu zinasema ya kwamba eti Mawenzi kule mtoto wa marehemu alikuwa kwenye hilo gari hilo pickup, sijui inavyosemekana. Mwisho wa siku ndio hapo ndio mtiti ulipoanzia kwamba aligoma, yani gari ikakataa kuwaka, lakini yeye alivyoshuka tu akaenda kupanda kwenye bajaji, basi gari ikawaka. Hili nalo likoje?
Ni kweli kabisa, mtoto wake wa kike anaitwa Neema. Huyo huyo ndio alivyoshukwa akaambiwa ingia kwenye bajaji, gari ikawaka hapo hapo. Sasa tuelewe kwamba mama amechukia sana, tuomba tu kila kitu kiishi vizuri, watu wawe na amani. Ya kwake ashafika, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hatuna la kuongea. Nafikiri wazazi hawana ugomvi na watoto. Watoto ndio wanakuwa na ugomvi na wazazi. Lakini sidhani kwamba kuna tatizo lingine zaidi ya hapo. Nafikiri tatizo mama amechukia ni kupelekwa polisi. Nafikiri kile kilichomuua tena na pressure juu yake. Siku ya Jumatatu, siku kama ya leo, tulikuwa tuko pale wote. Nafikiri wewe binti ulikuweko Wakati mnamuoji pale, nilichosikia kauli tu alichosema, mimi kama mtoto hapa alipomtoa ndio amemrudisha hapa, mimi naomba nife. Ndio kauli aliyotamka. Sikuweza kuongea naye jambo lingine siku hiyo tumpanda kale.
Majina yangu naitwa Hassani Yusufu Mzava. Naishi kata Pasua, mtaa Matindigani. Mimi ni polisi jamii. Siku ya tukio, haya matukio ilikuwa ni matukio ambayo kwa nyumba ile ni ya kujirudia, lakini tulikuwa hatuna wakanayo. Kwa sababu tushaenda tukazungumza nao kama familia kuhusiana na mtoto huyu anavyotuhumiwa kupigana na dada zake, kugombana na dada zake. Matukio ya kumvua dada yake nguo na anarudishia kwenye mapaja ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini hili ambalo la kulala na mama yake tulikuwa hatuna ushahidi nalo. Kwa hiyo mwisho wa siku dada mtu akaliona tukio hili. Alivyoliona hili tukio live akapiga yowe na kutaka kuita msaada, akafunga mlango kwa nje. Baada ya hapo walikuja majirani, kufika pale wanakuta matofali yamevunjwa na mtoto akatokea hapo. Baada ya kutokea pale tukawa sasa tunamtafuta kama polisi jamii. Baada ya siku ya kwanza, ya pili tukampata. Wakati mimi najaribu kuzungumza naye kama rafiki, mama akanipokonya mtoto akamfungia chumbani. Akaanza na ugomvi. Mimi nikanyamaza, nikatumia busara, ikabidi nimchukue rafiki yangu ambaye ni polisi jamii mwenzangu anaitwa Deo Maginga. Nilipomchukua Deo tukaenda tukazungumza nao kama rafiki. Tulivyoanza kuzungumza nao, mtoto akawa kwanza hataki kukubali, lakini baadaye mama mwenyewe alisema, wewe waambie kaka zako ukweli, kwa sababu ukifanya hivi vitendo mimi nakuwa nimelewa, wewe unakuwa ni mzima. Kwa hiyo baadaye yule mtoto alikubali kwamba mimi ni hivi vitendo navifanya na sio mara moja. Basi baada ya hapo tukawaambia basi kukikucha tutazungumza vizuri, maana usiku ule wote walikuwa wako kwenye hali ya ulevi. Tukasema tutazungumza kesho kama familia tuweze kujua tunasuluhishaje hili swala. Baada ya hapo watoto wale wa kike wawili walienda kuzungumza na mama Tupege ambaye anahusika na mambo ya dawati la jinsia. Walivyoenda kuzungumza naye, mama Tupege alinipigia simu. Alivyonipigia simu nilimuelezea tukio kama lilivyo. Basi akaniambia tuanze kulichukulia hatua. Nikampigia afande kata anaitwa Jeni. Afande Jeni akanipa mwongozo wote. Basi tukasema tutakutana siku ya Jumatatu. Kabla ya Jumatatu, siku ya Ijumaa nilimpata yule mtoto, nikamdaka nikampeleka kwa mwenyekiti ili akahojiwe. Lakini nilipomwacha kwa mwenyekiti nikiwa nafuatilia kesi nyingine akatoroka kwa mwenyekiti. Kwa hiyo tukamwacha ili tuweze kufanya swala la kipolisi kwa ujumla. Ni hayo tu. Hapa akasema wakati wakifanya mahojiano na askari pale nyumbani, aliapa akasema kama nimefanya hichi kitendo nife nimfuate mume wangu. Na ukiangalia ukisoma Biblia, unapoapa mbingu zinakuwa ziko wazi, zinasikia. Lakini vile vile Biblia inasema usitamke jina la Bwana Mungu wako bure. Kwa hiyo Mungu alisikia akapokea hayo. Mimi naweza kuamini kwa upande wangu wa imani ya Kristo. Na vitu vilivyotokea ni kwamba gari iliingia vizuri mochwari, ikachukua mwili. Wakati inatoka iliingia barabara kuu, gari ilizima. Ikawashwa mara kwanza, ikazima. Mara ya pili haikuwaka, ya tatu haikuwaka. Mzee mmoja anaitwa Kabwere akasema hebu watu wote washuke. Lakini mtoto wa marehemu akashuka akasema labda ngoja mimi nishuke, labda mama hakuridhia. Aliposhuka akaingia kwenye bajaji, gari ilivyowashwa ikawaka. Tukaja mpaka nyumbani. Baada ya kumuingiza tena mama ndani, Akafanyiwa sala fupi ile, tukamtoa kurudi kwenye gari. Gari ikawashwa tena haiwaki. Lakini baada ya hapo tukabidi tugeuze mwili nyuma mbele, bado haikuwaka. Baadaye tukamuita jirani yake ana gari anaitwa Baba Tishi, akaja akawa anaongea tu kawaida pale juu ya sanduku lile, akasema bwana, hebu kubali bwana tukuzike, jirani zako tuko hapa. Baadaye pale jeneza lilivyowekwa kwenye Noah ikaondoka kirahisi, na lile gari lingine ambalo limesumbua kwa muda likawaka sasa hiyo likaondoka, likabeba watu wengine.
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bambuzi manispaa ya Moshi, na huyu mtu akawa amepelekwa kituo cha polisi cha kati kwa maana ya Central Moshi, yeye na mama yake. Sababu ukiangalia sheria za nchi ni kosa la jinai. Na pale ambapo watabainika kati ya mama au mtoto kufanya tendo hilo, kwa mujibu wa sheria watafungwa jela miaka 30. Na kusoma sheria kifungu cha 158 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20, yani penal code, inasema ni incest of male and incest of female. 158 na 159 inazungumzia kwamba ni makosa kutembea na maharimu, mtoto kutembea na mama, mtoto kutembea na baba ni kosa. Lakini ukiangalia sheria za ndoa inasema prohibited relationship. Prohibited relationship ni kile kitendo cha kukataza mahusiano kati ya ndugu. Yani mimi siruhusu kumuoa dada yangu, mama yangu na ndugu yangu yoyote, ni kosa la jinai na hairuhusiwi kidini na kimtani, hairuhusiwi. Lakini pia kwa mujibu wa sheria za ndoa, pale ambapo unamuoa au unatembea na mama yako au baba yako au ndugu yako, ukigundulika unakwenda kufunga jela miaka 30 au mahakama itakavyoona na kadhalika. Kwa hiyo ni kosa la jinai kutembea na mama na dada na kaka na yoyote ambayo kunaleta ni blood relationship. Lakini jambo kama hili liko polisi. Polisi walilichukua, yule mtu yuko mahabusu, na baadaye wakati wanampa chakula, mama yuko lock up ya kike, baba nani mtoto yuko lock up ya kiume. Kwa hiyo mambo yanavyoendelea inafikia mahali mama anakataa kula chakula mpaka amuone mtoto wake. Mpaka mwanangu ni mondo nile chakula. Kwa hiyo ikafikia mahali mama hataki kula mpaka ale na mtoto wake. Kwa hiyo ikaendelea, baadaye inavyosemekana ikaambiwa kwamba yule mama adhaminiwe, abaki mtoto. Mtoto mama akasema hapana, mimi mtoto wangu tutoke na nini. Kwa hiyo baadaye pressure ikapanda, ikatokea iliyotokea, mama akawa amefariki.
Ayo TV pamoja na Millardayo.com ilimtafuta kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa ambaye alikiri kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba hivi sasa kijana huyo anashikiliwa na kwamba taarifa za awali zinadai kwamba ni kweli kijana huyo alikuwa akituhumiwa kutembea na mama yake wa kumzaa.
Issue ilitokea mimi nilikuwa sipo, lakini nikuta, lakini concerned kwamba yule mama alikuwa hospitali na alikuwa na yeye mwenyewe alikuwa na kosa hilo la kutembea na maharimu.
Ndio.
Kijana mdogo maana mtoto mwenyewe nasikia miaka 15.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba ndio alikuwa akimshawishi. Sasa na maana mwenye kosa ni mama mtu,
Kwa hiyo alikuwa anatembea na mtoto wake wa kumzaa kabisa.
mtoto wake. Sasa.
Hizi ni taarifa kutokea mkoani Kilimanjaro na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.